Jumamosi ya jana ya tarehe 20, Harmonize alikuwa na show nchini Burundi jijini Bujumbura, maeneo ya Efi Nyakabiga. Alipokelewa na wanamuziki wa nchini huko akiwemo Lolilo, Vichou Love, Kirikou Akili, Double J, Mr Champagne, Trezo na Rappy Boy, Easy Boy na wengine mastaa wa huko nchini Burundi. Mashabiki wa Konde Music Worldwide walihudhuria tamasha hilo, walikuwa ni wengi sana. I can say ilikuwa ni Sold-Out show, watu walikuwa wamejaa. Kiingilio ilikuwa ni pesa 10,000 na 50,000. Pote hapo palikuwa pamejaa watu ambao wamekuja kutazama show ya jana. Show ilianza mida ya saa 12 na Harmonize alipanda stejini mida ya saa 4 usiku, na Harmonize alitumbuiza kuanzia hapo saa 4 mpaka karibia saa 6 za usiku akitoa burudani kwa mashabiki zake. Wameweza kuenjoy kweli kweli pesa zao siku ya jana, na vile vile walikuwa wakiimba pamoja na Harmonize nyimbo zake mwanzo mpaka mwisho wa show. Ilikuwa ni show kali and yawezekana hii itakuwa ni moja kati ya show kubwa ambazo Warundi wamezipata katika sama hii ya mwaka wa 2022. Na pia Harmonize alimwita pia stejini mchumba wake Kajala, ambapo alimuita na kuzungumza na mashabiki zake wa Burundi, ambapo aliwaeleza mashabiki zake kwamba Kajala tayari amemsamehe na sasa hivi ni mkewe, ni bosi wake na ni meneja wake. Mashabiki zake wakawa wamefurahishwa na maneno hayo ya Harmonize akiwa stejini pamoja na mpenziwe Kajala kwa mara ya kwanza nchini Burundi. Hizi hapa ni baadhi ya videos ambazo zinavyoonyesha vibe la show lilivyokuwa, mwitikio aliyoupata Konde Boy jijini Bujumbura.
Kama unamjua, kama unamjua, basi kama unamjua, nami ni kama unamjua, kama unamjua, hivi Burundi mnamjua. Burundi, that's my wife, my friend, my boss, my manager, I love her.
Amaboko abiri abiri hejuru, twende kushoto, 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 amasi masi kuri Harmonize.
Wakati wana hamu ya kugombea. 8, 9.